Ni maadhimisho ya siku ya Polisi Family Day ambayo yameenda sambamba na kupatiwa vyeti vya heshima juhudi za kazi kwa baadhi ya askari polisi. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Singida ambaye ni mgeni rasmi Moses Machali, amewaomba wenzi wa askari hao kuendelea kuwatia moyo wenzi wao ili wapate kuwa watulivu na waweze kutimiza majukumu yao ipasavyo. Pia na kumtaka RPC wa mkoa wa Singida kuendelea kuwakumbusha askari wake wao waadilifu na wazalendo na wasimamie haki.
Kwa hiyo tunapoadhimisha siku ya polisi, siku ya familia za kipolisi hapa katika mkoa wetu wa Singida, wenzi wa wenzao ambao ni askari wa jeshi la polisi, endeleeni kuwatia moyo askari wetu ili wapate kuwa na utulivu wa akili ili waweze kutimiza majukumu yao. Sio mwenzako anatoka kazini amechoka, inawezekana ameenda kupambana na majambazi, alafu anarudi nyumbani, wewe mwenzi wake unamstress tena. Tunasababisha tatizo, tutawasababishia tatizo la ugonjwa wa afya ya akili. Tuwatie moyo, hata kama wametukosea, basi tutafute namna nzuri ya kuweza kuadresi ili hatimaye waweze kupata utulivu wa nafsi zao. Ni katika kufanya hivyo nao wataona ya kwamba wanathaminiwa na sisi wenzi wao tunawajali. Ndugu kamanda wa jeshi letu la polisi mkoa wa Singida, tuendelee kuwakumbusha askari wetu kuwa waaminifu na wazalendo siku zote. Tutendeane haki na tuishi kwa upendo siku zote ili kuhakikisha miongoni mwenu kama askari basi kila mmoja anatambua na kuthamini mchango wa mwenzake. Kila mtu ifahamike kwamba kila mtu ni muhimu katika taasisi yoyote ile, awe ni mdogo, awe ni mtu wa kati, awe ni mkubwa, wote ni muhimu. Naomba nitumie fursa hii kuweza kuwaasa jeshi la polisi, oneni umuhimu wa kuweza kumthamini kila mmoja, na mahala anapofanya vizuri tumpongeze kama ambavyo tumewapongeza wenzetu wachache waliowakilisha wengi. Lakini pia halikadhalika tuendelee kuwa na fursa au nyakati za kuweza kuendelea kufundana ili kuweza kuendelea kuliimarisha jeshi letu. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunafanya ile kitu Waingereza wanaita capacity building, yaani kujengeana uwezo. Iwe ni mara kwa mara, tusisubiri mpaka mtu amekosea au ameharibu alafu ndio tunakuja kuzima moto. Hatutafanikiwa, itatuchukua miaka mingi kuweza kufanya mabadiliko. Mimi niwatie moyo, endeleeni kuchapa kazi, na hata pengine pale mahala penye mapungufu basi turekebishe ili kuhakikisha kwamba tunakaa vizuri.
Aidha, mkuu wa wilaya Ikungi Thomas Apson amempongeza kamanda wa polisi mkoa wa Singida na kumpongeza kwa kitendo hicho cha utolewaji vyeti.
Ndugu RPC, naomba nikupongeze sana. Una jeshi la polisi zuri, unalisimamia vizuri. Kulipongeza jeshi la polisi kwa kufanya kitendo kama hiki. Kimenigusa sana kwa sababu inatia moyo sana kwa askari wa kawaida ambaye si wa kiwango cha juu cha cheo anapoweza kutumikiwa zawadi ambazo wametunukiwa, inaongeza ari na moyo wa kujituma. Na nchi yote haiwezi kutawalika bila uwepo wa amani. Amani tunayoona Singida, hakuna namna ya kusema jeshi la polisi halihusiki. Tunahusika sana, wananchi wanaishi kwa amani, kwa furaha. Kwa jambo lolote vile polisi wanaokaa nao wilaya ya Ikungi wako tayari kunisaidia. Wewe janga la mvua, mafuriko, sio kitu gani, sehemu zote wanakuwa nao. Tuliona nisiwe na shukuru pembeni pembeni, nimepata nafasi leo, nichukue fursa hii kushukuru.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Singida Stella Mutabihirwa amesema kuwa kitendo hicho cha utolewaji vyeti kitaongeza chachu na hamasa kwa wengine ambao hawajapatiwa vyeti hivyo.
Hii siku ni siku ambayo tunakutana kama sisi polisi katika kuweza kupeana moyo kutokana na kazi ambazo tunazifanya, tunapongezana, na pale ambapo tunaona hatukufanya vizuri kwa kipindi kilichopita, basi tunachukua muda huu kuweza kujirekebisha. Tunaona kwamba ni wapi tumekosea, nini tuangalie, tuende mbele zaidi ili tuweze kufanya kazi zetu kwa weledi zaidi. Hili tendo la kutoa vyeti sio kwamba hao ambao hawajapata vyeti hawajafanya vizuri, isipokuwa hawa tuliowapa ni wawakilishi wa wenzao. Kwa hiyo hii itaongeza hamasa kwa wale ambao hawajapata waweze kufanya kazi vizuri kwa kuzidi wenzao, ili na wao waweze kuonekana katika kipindi kijacho, basi tutawatunukia vyeti. Sio kwamba waliobaki hawafanyi kazi vizuri, hapana. Wote tunafanya vizuri, lakini hawa wamewakilisha wenzao.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wote wa Singida kwa mwitikio ambao wameuonyesha kuja kujumuika na sisi katika siku hii ya familia ya polisi.
Hapa nimeona majina Afande Kapinga, Afande Keria, Yusta, Fabiola, Elena, Shito, Afande DTO Sewando, Afande Sewando naona jina
Tunawashukuru kwa kufika kwao, na nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Singida waendelee kutupa ushirikiano ambao wametupa kwa kipindi chote cha mwaka 2022 23 ambako imesaidia mkoa wetu wa Singida umeweza kuwa mkoa wa amani.
mita 800. Naona Afande CD anakuja bwana.
Katika kujumuika na wananchi hivi katika tukio kama hili la leo, inatusaidia kuondoa ile hofu kati ya wananchi na wananchi kuwaogopa askari.
Mita 800. Naona viongozi wanakuja, wale waliosema wote mita 800. Mita 800.
Kwa hiyo tunajirudisha kwao, kwa wananchi, ili waweze kuona sisi ni sehemu ya jamii.
Mita 800 viongozi walisema wanakimbia mita 800.
Ndio lengo hasa la michezo ambayo tumeweza kuifanya ndani ya wiki nzima. Tunawashukuru wananchi, tunawakaribisha.
Wale viongozi waliosema wanakimbia.
Polisi ni jamii na jamii ni polisi.
Helena amesema anakimbia, Yusta, Fabiola, Afande RCO.
Ndio lengo letu hasa, kama ambavyo mmeona kulikuwa tuna michezo kutoka kwa polisi jamii mbalimbali, wilaya mbalimbali. Yote hii ni kudhihirisha kwamba polisi tuko karibu na wananchi. Familia za kipolisi, let's say kwamba mume ni askari, mama ni raia. Hawa wana mchango mkubwa sana katika utendaji kazi wa polisi. Kama umemsikiliza mgeni rasmi anasema kwamba endapo askari ametoka kazini akaenda akakuta kuna maudhi nyumbani, inazidi kumuondolea ile morali ya kufanya kazi. Lakini ukifanya kazi ukakuta na nyumbani kumetulia, yule mwenza wako akakuongezea faraja, akakupa nguvu zaidi, basi na utendaji nao unaongezeka. Kwa hiyo utendaji wa jeshi la polisi au wa mtu yoyote ambaye ana familia unategemea kwa kiasi kikubwa amani na utulivu katika familia yake.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Ibrahim Msangi. Mimi nafanyia kazi wilaya ya Mkalama, ni polisi kata, kata ya Ibaga. Nimepata tuzo ya kufanya vizuri. Kwa kweli ni jambo ambalo linaleta hamasa sana, linatutia moyo na inatuonyesha kwamba yale tunayoyafanya yanaonekana kwa viongozi na kwa jamii pia. Kwa hiyo imekuwa ni jambo bora, binafsi nimefurahi na inazidi kuniletea morali ya kufanya kazi kwa bidii na kuwatumikia wananchi wangu. Majukumu niliyoyafanya mpaka kupelekea mimi kupata cheti hichi, kwanza nimekuwa nikitoa elimu sana kwa wananchi kupitia mikutano ya hadhara kwenye vijiji, na nimekuwa nikipita mpaka shule za msingi na sekondari kufikia makundi mbalimbali, pia walengwa wanufaika wa miradi ya TASAF na kuwapatia elimu na kutoa elimu kuhusu ulinzi na usalama. Kwa hiyo ni kazi ambayo imekuwa inaonekana. Mimi niwaombe wananchi, polisi ni marafiki, na watakapokuwa karibu na sisi na kutupa ushirikiano, tutaweza kupata taarifa za uhalifu na kuweza kuzishughulikia. Lakini vile vile watakuwa wanatupa taarifa nzuri na mwisho wa siku jamii yetu itazidi kuwa salama. Kwa hiyo mimi kikubwa naomba ushirikiano sana, kwa sababu wao ndio wanakaa kwenye jamii sana kuliko sisi. Kwa hiyo hata wale wahalifu na watu wa matukio ambayo hayastahili kwenye jamii, wao wanawafahamu zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo watakapokuwa karibu watatupa taarifa zile na sisi mwisho wa siku tutazifanyia kazi. Familia zina mchango mkubwa sana kwenye utendaji wetu, kwa sababu kazi ni ngumu, lakini unaporudi nyumbani ukakuta unazungukwa na familia ambayo inatabasamu, ina furaha muda wote, wanakupa moyo na wewe mwisho wa siku kesho unajiona hujaamka na uchovu, unaendelea kufanya kazi vizuri kwa morali. Kwa hiyo niwaombe pia familia za kwetu sisi askari ziwe kipaumbele kutupa moyo, kwa sababu majukumu tunayofanya ni magumu.
Naitwa WP 12490 Detective Constable Irene. Nafanya kazi kitengo cha upelelezi wilaya ya Ikungi mkoa wa Singida. Tuzo hiyo niliyoipata itaniongezea morali ya kufanya kazi katika kitengo changu cha upelelezi. Nitaendeleza bidii katika kuhudumia wananchi wa wilaya ya Ikungi. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kwa sababu sisi ndio tumeweka kwa ajili ya kuwasaidia, kwa ajili ya kulinda mali zao. Mimi ni mzoefu wa muda mrefu, hamna changamoto kubwa ambayo inaweza kunipa changamoto kwenye kazi kwa sababu nimeshazoea.